Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana, kuna vitu vya aibu ambavyo vinaendelea mitandaoni, kuna vitu ambavyo ni fake na kuna vitu ambavyo ni real. Na kuna baadhi ya wasanii bwana hapa Bongo wamekuwa wakisemwa sana kwa vitu ambavyo vina happen katika mitandao yao ya kijamii. Wasanii wengi sana huwaga wana fake baadhi ya vitu vyao, na kuna wengine wanadai kwamba hii issue ya kufake vitu ni kawaida, yani kwa ajili ya msanii kujitutumua, kwa ajili ya kukuza brand, lakini sometimes ni kwamba unavofeki kupitiliza inakuwa kama vile inaboa, inashangaza watu, inakera na watu wengine wanakuja kukutumbua na inakuwa ni aibu kwa upande mwingine. Sasa hii bwana ni kutokana kuna audit ambayo imefanyika. Kuna baadhi ya website ambazo zinafanya audit. Nikisema audit ni kama vile ukaguzi wa baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea katika social network za baadhi ya wasanii. Na kwa awamu hii hapa bwana wamepita sehemu hii hapa. Hii ni social network ambayo inakwenda kwa jina la Twitter, moja kati ya platform ambazo hapa Bongo sasa hivi zimeanza kutumika sana lakini sio sana kama Instagram, lakini huku pia ni kwamba watu wanafanya yao, yani ni moja kati ya social network ambazo zinatumika kwa spidi sana hapa Tanzania. Sasa Twitter bwana, huko Twitter ni kwamba kuna mtu ameenda kufanya hiyo audit kama nilivyosema, wameenda kufanya ukaguzi yani, na hii issue inaitwa Twitter, hii program au website inaitwa Twitter Audit Pro Upgrade. Kwa hiyo kazi yake hii bwana, kazi yake ni kwamba wanataka wakuonyeshe tu kwamba wanakufanyia audit yani katika ile programu yako au katika zile akaunti zako za Twitter, je, una follower wangapi ambao ni real na wangapi ambao ni fake? Yani una wale follower maroboti, yani kuna mafollower ambao ni wengi na wengine wanakuwa ni real na wengine ni fake. Yani hapa inatokana na kwamba issue nzima kwamba unakuta msanii ana follower wengi sana kule Twitter, lakini wengine kumbe sio watu, yani ni kama maroboti follower fulani hivi fake yani. Nikisema hivyo nadhani utakuwa unaelewa nini nazungumzia. Sasa kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetufikia hapa kupitia hiyo website ni kwamba kuna akaunti kama tatu hivi zimefanyiwa audit za mastaa wakubwa sana katika game ya Bongo Flava hapa Tanzania, ambaye ni Chibu Dangote, ambaye hapa ni Diamond Platnumz, pia vile vile na kuna mwingine anakwenda kwa jina la Harmonize Konde Boy, nadhani tunamfahamu kabisa, na pia vile vile Twitter account ya Alikiba na yenyewe pia imefanyiwa audit. Sasa kwa upande wa follower hapa tukiangalia haraka haraka tunaona kabisa kwamba Diamond na Alikiba wanaongoza, ndani anafuata Harmonize. Sasa Diamond yeye ana follower takriban 571,000. Huyo ni Diamond Platnumz, 571,000. Yani huyo ni Diamond, yeye ana follower hapo 571,000, and then Alikiba yeye ana follower 220,000 na 32,000, 232,000, and then Harmonize Konde Boy yeye ana follower takriban 100,000 kama na 50,000 hivi, yani kama laki na nusu hivi. Huyo ni Harmonize Konde Boy, yuko active sana katika upande ule. Lakini sasa ukija ukiangalia hii issue ukija ukitazama haraka haraka tu kwa upande wa real na fake followers, ni kwamba Diamond Platnumz bwana anaongoza kwamba yeye ndiye ana follower wengi ambao ni fake. Ni takriban asilimia follower ambao ni real kwa upande wa page ya Diamond ni asilimia 45 tu. Alikiba 89, Harmonize ni 79, Diamond ni 45. Sasa kwa hapo ukiangalia haraka ni kwamba katika wale follower ambao nimekutajia 571,000 wa Diamond Platnumz ni kwamba fake ni 311,532 na real followers ni 260,000. Na kwa upande wa Alikiba yeye follower wake ni kwamba follower ambao ni fake ni 25,000 7,500 na 7,500 na real follower ni 207,000. Na Harmonize yeye follower wake ambao ni real ni 99,163 na fake follower ni 26,360. So hiyo ni kwa mujibu wa hizi takwimu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kwa upande wa Diamond yeye follower ambao ni fake ni wengi kuliko hata follower ambao ni real. Yani fake wako 311,000 alafu real ni 260,000. So hii inaonyesha kabisa kwamba fake follower ni wamezidi, ni wengi mno katika page ya Twitter ya Diamond Platnumz kwa mujibu wa hii Website ambayo inafahamika kwa jina hilo la Twitter, Twitter Audit Pro. Sasa Kari Mastori bwana amepita na hii issue. Kari bwana yeye amepita na hii issue haraka sana, amedondoka nayo na akaweka hapa posti kwamba akaweka posti kuhusiana na hizo detail ambazo nimekutajia hapo, alafu akaandika hapa chini kwamba haya hapo bado YouTube. Msione watu akaunti zinakuwa kwa kasi, kumbe kuna follower ambao ni feki huko, afadhali hata Alikiba na Harmonize. So hayo alikuwa ni kwa mujibu wa Kari Mastori, ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hizo issues za hao follower. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa ENG_Benedict amesema kwamba huyu hapa anaitwa kwamba bwana unajitahidi sana da, inabidi Mondi awe anakulipa mshahara maana sio kwa kumfuatilia huko. Huyu hapa anaitwa Nasty Kesi amesema kwamba hata kama wako feki bado anawazidi na real. Sema hizo ndio hadithi tu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Belta Hassan amesema kwamba bwana, kwa hiyo habari za Vanessa zimekushinda au ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Real Vashden amesema kwamba bwana Zuchu je, ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Zambia Glowtina amesema kwamba lakini wote wana fake followers, afa akacheka sana. Kuna mtu mwingine anaitwa Juma Almasi amesema kwamba bwana fukua kabisa, leta za Insta na YouTube pia tujue wana follow fake kiasi gani. Kuna mtu mwingine hapa anasema, huyu hapa anaitwa Dennis Sony 9 amesema kwamba du fake kafanyaje tena? Huyu hapa anaitwa Queen Suzy Kingsley amesema kwamba bwana hata YouTube channel wamenunua, Zuchu, Rayvanny, Diamond wote wana fake subscribers. Huyu hapa anaitwa Madam Madelemu amesema kwamba wewe naye pia vile vile tafuta fake follower. Kuna mtu hapa anaitwa DJ Smart 99, bwana unachekesha kweli. Sasa follower real unawajua where, unawajuaje ambaye huna akaunti, namba zao ni uongo, huwezi pakua akaunti zao kihivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa bwana, huyu hapa anaitwa Mwigeno Negro amesema kwamba Mwigeno NGRO amesema kwamba bwana muite Baba Levo aje huku na yeye pia aone. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa One Nation Boy amesema kwamba bwana acheni wivu wa kuiga. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ramli 856 amesema bwana kama vipi mlete na huyo Zuchu pia tumuone. So huyo alikuwa na request pia kama vipi na Zuchu naye pia afanyiwe audit ili wapate kuona naye pia je ana real follower wangapi na fake follower wangapi. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako kuhusiana na hii issue ya wasanii kuwa na vitu fake kama hivi. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.